Takriban watu 15 katika kaunti ya Siaya wameripotiwa kufariki katika kipindi cha mwezi mmoja kutokana na ugonjwa wa kipindupindu. Sababu kuu ya kuenea kwa ugonjwa huu ikiwa ni kuwa wakazi wanaoishi karibu na ziwa Victoria hutumia maji kutoka ziwa hilo bila hata ya kuyachemsha. Huku wengi wanaoathiriwa wakiwa ni watoto. Suala hili limesababisha serikali ya kaunti ya Siaya kwa ushirikiano na shirika la The Great Lakes kuingilia kati na kuanzisha mchakato wa usambazaji wa vifaa vya kuchujia maji ili kupunguza kusambaa kwa ugonjwa huo.
Sasa sisi kama Great Lakes tukiungana na county government tayari tumepata wahifadhi yetu ambao ni Just One na Uzima Filters wametupatia hiyo maji bure. Wamama wamepokea, familia wamepokea na watu wanakunywa maji sasa safi, na tena wanasaidiana kwa ukoo. Mtu anaweza kuleta maji yake akamwagilia, akatoa maji safi naende naye kwake abebe.
Na tumekubaliana na stakeholders hawa ya kwamba watapeana watasimamia nusu ya cost ya filters hizo, na sisi tunasimamia nusu, na ili hizi mafilters zifike kwa households karibu wote.
Kwingineko katika kaunti ya Tana River, Gavana Hussein Dado amesisitiza jukumu la wananchi pamoja na serikali katika kupambana na ugonjwa wa kipindupindu kutokana na kuripotiwa kwa visa zaidi katika kaunti hiyo.
Endelea naye mnashindana.
Aliyasema hayo katika maziko ya mwenda zake Saidi Duke Karani aliyekuwa diwani.
Twashukuru wale wakuguzi wamekimbilia, wametuliza. Ilikuwa imetoka pande ya Pemba, iliingia Kipini, alafu ikaanza kuzunguka pande hizo, tumetuliza. Jana tulipata habari pia Boka ilionekana, lakini watu wameenda wametuliza. Tahadharini pahali ya mkusanyiko namna hii, jaribu sana kuweka hali ya afya, manake hatuna uwezo wa kuzuia Mwenyezi Mungu akitaka kuchukua, lakini tutajaribu sisi pia na sisi tusaidiane.
Willy Lusige, QTV.
Hii viti hebu niletee hapa.